Ananitaka mimi simtaki, kuachwa kukataliwa na mwanamke sio kesi, sio dili.
Na ameanza kukutaka wakati mko kwenye set.
Hiyo kunitaka ni kila siku anatumaga message DM. Hiyo kunitaka sasa sio siku moja, siku mbili au siku tatu, ni mara nyingi sana anakuja kwenye DM yangu, mara kibao. Sasa mimi sijaelewa, yani shida ni nini? Yani mpaka hivi vitu vyote vinatokea hivi ni nini? Yani ili iweje? Anataka nini? Attention, kiki. Anataka kitu gani? Anataka kwenda mjini au anataka nini?
Itakuwa sawa mashabiki wakisema labda anakuonea wivu labda.
Itakuwa ananionea wivu, kwani ni wivu unamsumbua yeye? Tunamjua miaka mingapi sasa hivi, hatumsikia, asikiki popote. Yeye sasa hizi ndo anakuja anaanza kunifanyia mimi vurugu, ananiletea mimi kisirani kama mtoto wa kike. Ah, anafanya mambo na watu wa kike. Mimi nilijua nitagombana na mwanamke mwenzangu ndo tubishane vile pale. Sio yeye, yeye mwanaume.
Sasa itakuwaje?
Anashindwa kujikaza.
Itakuwaje kwenye hii kazi kweli?
Mimi sijui. Mimi siwezi kuendelea kufanya hii kazi. Wallahi.
Ah, pole sana Lulu.
Asante Demelda, naomba.
Ya maelewano ambayo hayapo kati yangu mimi na yeye ambaye ndo tunaibeba hii project, umenielewa?
Mm.
Siwezi kutolerate disrespect kutoka kwa mwanamke. Mimi ni mwanaume, mimi ni alpha, umenielewa?
Okay. Mm.
Kwa hiyo kama mimi ni mwanaume, manake mimi ni captain, mimi ni kiongozi. Isitoshe yule mtoto kwenye game ya uigizaji ni msanii mchanga sana compared kwa vitu ambavyo mimi nimevifanya kwenye game, sijui unanielewa?
Mm. Mm.
Yule ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo kunivunjia heshima location ndicho kimeleta matatizo haya yote. Umeshanielewa?
Ah.
So niliwaambia mimi nitakuja nikiwa nafanya press, najua niko peke yangu. Ghafla yule manzi anatokea, ni kitu ambacho mimi hakijanifurahisha. So that's what happened.
Ukisema alikuvunjia heshima location, watu wanashindwa kuelewa kwa sababu watu wanadhani wewe ndio ulianza kwa interview ambayo ulifanya na Roger.
Aha, interview ni matokeo tu kwamba imetokea nimeulizwa kitu, nimejisikia kufunguka juu yake, lakini zipo sababu personal ambazo tunazo mimi na yeye ambazo kwa sasa siwezi kuziweka wazi ni nini, lakini jua tu kwamba kuna kunikosea heshima kulikotokea location ndio kumesababisha sisi season 1 tumemaliza kwa beef, lakini mimi niliwaambia siwezi kuendelea kufanya season 2, either Lulu atoke wabadilishe character au mimi waniue au wanitoe wamweke mtu mwingine. Lakini mbaya zaidi ukiangalia unafikiri kwa market kati yangu mimi na Lulu nani ambaye anaitakiwa atoke? Atakayetakiwa atoke ni Manzi, kwa sababu mimi ni brand, mimi ni soko, afu mimi ndo movie zenyewe. Sijui umenielewa?
Kwa jinsi unavyoongea HEMEDY, ni kama una muunderrate Lulu Diva kwamba wewe ubaki kwa sababu ni brand, pengine wewe ndio ulianza.
It's not about kubaki.
Mm.
Na nimesema it's either mimi nibaki au demo aondoke au demo abaki mimi niondoke, na ndio maana meneja wangu amerudisha mtonyo wao. Why? Kwa sababu nilikuwa yes, nilimwambia sitaki kufanya season 2.
Amerudisha. Kwa nini umekuja hapa?
Wameniomba nije kwa sababu ni uzinduzi.
Mm.
Tunaizindua. Ni kazi ambayo ni kweli nimeianza. Kwa swala la kuizindua, maanake hapo kuna swala la payments, kila kitu ambacho mimi na wao tumefanya agreement. The only problem, sawa, season 1 iko tayari, tunahitaji tuizindue na wewe ndio umecheza main, tunahitaji uwepo kwenye press. I said okay, but mnajua kwamba mimi kuna mtu fulani sielewani naye.
Mm.
Haya, kwake tutafanya tarehe 18. That's why I showed up.
Mm.
Umenielewa?
Lakini HEMEDY, kwa mujibu wa Lulu, mimi nimefanya naye interview jana, anasema kwamba we ni moja kati ya watu ambao pia umekuwa unamsumbua sana Dimu, unamtaka. Kwa mujibu wa maelezo yake.
Hivi jana mbona nimeposti clip ya Lulu ambayo anasema mimi ni crush wake wa miaka mingi? Au mnataka mpaka vitu vingine tuviweke wazi? Mimi ni mtoto wa kiume, mimi nina koromeo, sijui unanielewa?
Mm.
Si kila kitu ambacho mwanamke amekifanya nikianike hewani, hayo ni mambo ya kishoga. Mimi sina hizo pigo, lakini siwezi kutolerate disrespect kutoka kwa mtoto wa kike ambaye anatembelea shape fake, kwa sababu mimi naona ni kama boxi tu linacheza pale, umenielewa? Kwa hiyo hiyo disrespect siwezi kuipata kwa mtu ambaye hata yeye mwenyewe hajiamini, confidence hana, anaenda anajitengeneza. Sasa mimi tunaongea nini wakati mimi mwanaume nilokamilika, siendi gym, sifanyi nini, ila dada zao wanakoma.
HEMEDY, kwa hichi kinachoendelea watu wanaweza kudhani ni kiki kwa sababu hauna historia hiyo. Historia ikubebi kabisa.
Ndio sasa ushangae kwamba mimi sifanyagi hizo pumbavu. Mimi always when I do my interviews I talk about myself. Lakini ukiona imefika point mpaka manzi nampunguza, just know kuna huge disrespect. Kama nilivyosema, siwezi kuisema hadharani amesema nini kwa sababu it's something personal, lakini yule manzi hana adabu, na hiyo ndio sababu sitaki kufanya naye kazi. So siku expect yeye ange show up hapa. Mimi nilijua ya kwake tarehe 18, ya kwangu mimi leo. Sana shangaa wamemleta kufanya nini? Kwa hiyo nimeona kama nimevunjiwa heshima. That's the reason why nimeondoka kwenye press.
Kwa sababu
And now wanasema tarehe 18 na mimi niwepo, mimi naenda kufanya nini? Tarehe 18 ilikuwa ni ya kwake. Kwa hiyo mimi siwezi kumuingilia na yeye hakupaswa kuniingilia mimi kwenye territory yangu.
Kabla ya kuambiwa pia.
Today was my day, na ndio maana umeona set imeanza, press mlianza.
Hakuwepo yeye, si ndio? Mimi si ndo nilikuwa ninatambulishwa pale. Kwa nini aje kuingilia kwenye press yangu? So yeah.
HEMEDY, lakini in case ikitokea labda wakataka miamalize, uko tayari wewe?
Siwezi.
Kwa sababu gani? Na kitu gani kibaya kime
Mimi kuna watu nilishawapunguza, siwezi kufanya nao kazi na wanajijua, siwezi kuwataja majina. So huyu naye ameingia kwenye mfumo.
Kwa jinsi ambavyo unasema una clip ya Lulu Diva anasema wewe ni crush wako na nini,
Nimeiposti kwenye peji yangu ipo.
pengine labda aliwahi kukutaka kimahusiano, labda
Sasa ndo mjiulize, mtu ambaye anasema huyu crush wangu miaka mingi na nini na tangu sijatoka. Sasa wewe unafikiri kuna nini hapa?
HEMEDY, hapo tumeongea na Lulu Diva, amesema ni mara nyingi na mpaka sasa ana DM zinaonyesha kwamba unamtaka kimapenzi, sio mara moja, sio mara mbili.
Au kazionyesha, azionyeshe basi. Azionyeshe tuone hizo DM ambazo yeye anasema kwamba mimi nimeshamtongoza. Mimi ninachokijua Lulu ananitaka mimi. Na kwa bahati mbaya mimi nilikuwa siwezi kutembea na mademu ambao hawana nyama. Nafikiri hata hiyo kwenda kujichonga shape labda ni impress mimi. Lakini sasa mbaya zaidi ni kwamba mimi maboksi siwezi.
Kwamba amefanya surgery kwa ajili ya kukuimpress wewe.
Ukute kwa sababu nishamkataa sana. Ndio maana najiuliza hizo DM ziko wapi, azionyeshe. Ila mimi za kwake nazo. Ila mimi ni mwanaume, siwezi kumdhalilisha yule mtoto. Yeah, hivyo nimeongea kiume, lakini kwenda into details kuwaonyesha kabisa eti udemu anitoka, mimi nafikiri hata wanaume wenzangu hawatonielewa. So I won't go that far, ila kama yeye anazo na yeye mtoto wa kike anajiamini, azionyeshe.
Baada ya interview yako Lulu Diva alisema hataki kukutafuta, atafanya ya kwake na yeye akwambie vya kwako. Alikutafuta pengine kukwambia hiki kinachoendelea sikitaki.
Hawezi kuniambia kitu. Sasa mimi naye tunaongea nini? We don't have connection, hatunogi pamoja. Alafu unajua mwanaume siku zote ni kiumbe bora, na ndio maana kiliumbwa kwanza, alafu mwanamke akaja akatoka kwenye ubavu. Tunapaswa tuwaheshimu wanawake, lakini sidhani kama heshima inarudi kwa mwanamke ambaye na yeye anakosa heshima. Lulu amekosa heshima, simtaki, simsikii. Jamani, I think it's enough, me I have to go.
Kuna mwanamke mwingine amewahi kukufanyia disrespect kama ya Lulu Diva unayodai location?
Location wapo mbuzi mbuzi wengi na nishawapunguza. Aga.
Na wote wanakuwaga wanakutaka kimapenzi.
Not necessary wote, lakini wapo ambao wanakosa heshima tu. Unajua kuna misingi mingi ya kazi. Mtu anapotoka kwenye misingi ya kazi, mfano manzi anachelewa kufika location, anakuja baada ya masaa 4 5, watu mmeganda, hiyo ni disrespect. Kwa hiyo wapo ambao sio issue za mapenzi, issue nyingine tu za kutokuwa na nidhamu katika kazi.
Okay.
Lakini kwa yeye mimi nadhani ni ananitaka, lakini anatafuta engo ambayo ananiona Mnyamwezi sina interest.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani ambacho akifanya labda pengine kukuomba msamaha au nini ambacho kitakufanya wewe umsamehe, labda umweke kwenye nafasi ya kawaida kama aliyokuwa mwanzo?
Mimi siwezi.
Samehe 7 mara 70 she.
Kama nilivyowapunguza wengine wanajijua, na yeye ameingia kwenye list. Sitaki.
Samehe 7 mara 70 she.
Sitaki. Mimi mmemwona, mmeiona bodi ile? Ndo Lulu mnamjua?
Ah, yuko mashallah sasa hivi lakini.
Sasa yule ndo Belinda Mwakijambile. Naomba niende ndugu waandishi.
Itoshe kusema handsome unakuponza HEMEDY.
No, handsome sisemi kwamba unaniponza kwa sababu mama ndo amenibariki, mama amefanya chaguo. Unajua sisi handsome boy mama zetu walituzaa wakiwa wanatabasamu, ndo maana tumetoka hivi. Sasa Lulu nafikiri hilo lina mstress kupata mtu ambaye ana muonekano kama wangu, labda ndo maana anatapatapa. Yeah, sasa maskini ya Mungu sijui wamemtengeneza tengeneza vibaya. Mjamuona alivyokaa kama kajaza mafenesi kule nyuma. Naomba niende samani eh?
HEMEDY, umekuwa kama ni mtu faith sana kwa mwanamke wako. Una mwanamke?
Mimi sina dem sasa hivi.
Uko single?
Niko single.
Jana ilikuwa siku yako.
Siku yangu yani.
Siku ya watu single duniani.
Oh yeah, basi jana ilikuwa siku yangu eh.
Ulisherekeaje?
Yeah, mimi nilikuwa ghetto tu. Nimechill nini, si unajua ududu.
Mananasi mengi.
Mananasi mengi.